Mbovu.
Okay. Pole sana.
Yeah, so
Uliandika kwenye Instagram yako kwamba aliyeniloga nisiende kwenye sherehe.
namna hiyo nilikuwa tu ni ya kwenye, lakini tu mimi waga ni mbovu mbovu tu, yani mimi I'm not healthy percent. Yeah, as in ninaumwa, yani naumwa na experience hivyo na matatizo ya pressure kushuka, yeah, na waga inanitokeaga sana mara nyingi anxiety na nini, napata panic attacks and ndo hivyo.
Okay.
I can't say whatever, nataka kumshukuru Mungu, yeah, nataka kusema alhamdulillah.
Sawa sawa. Okay. Pole sana.
Asante.
Nataka nipate comment yako juu ya hili jambo kubwa ambalo limetokea, ndoa ya AZIZ KI na
Oh my gosh, I am so happy for her. I'm so happy for Hamisa and I wish her all the best. Na kitu ambacho mimi watu hawajui, mimi na Hamisa waga tunapendana sana. Yeah, mwisho yani nyuma ya carpet. Mimi na Hamisa waga tunapendana sana. I love her, she loves me and yeah. So that's why I said to myself kwamba hata kama nitakuwa ni mbovu mbovu kiasi gani, I will come.
Okay.
Yeah, and I made it.
Okay, kama sister, una nini cha kumshauri Hamisa ili kuifanya ndoa yake istawi?
Sina cha kumshauri, naweza kumshauri tu ku live her life and she has to be happy kwa sababu mimi siko kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi kumshauri. Hiyo ni kazi ya masomo. Yeah, hiyo ni kazi ya masomo. Masomo atafanya kazi yao. Na mimi what I can tell her as a sister, I just want her to be happy.
Okay.
Akiona kwamba apati happiness aondoke.
Ukiona?
Akiona apati happiness aondoke. Yeah.
Labda Wema, mara ya kwanza kufahamu kwamba Hamisa yuko kwenye mahusiano na AZIZ KI, ulianza kufahamu baada ya kuletewa kadi au kabla? Kwa sababu Hamisa ni rafiki yako.
I don't know really kwa sababu like hata nilivyomuuliza mara ya kwanza alikuwa na feature, but she told me kwa sababu she called me akaniambia, "Dada, ninaolewa, ndugu yako naolewa, kwa hiyo you should come." So nilimuuliza akaniambia ndo huyo huyo.
Hakukwambia mchumba ni nani?
So yeah.
Na baada ya kusikia kwamba mume ndo AZIZ KI, wewe ulisemaje? Uliona kwamba ndoa ipo au itakuwa?
As long as she's happy. As long as she's happy, mimi that does not concern me. Yani mimi haini concern na haitaki kuni concern pia. That's her life. So hivyo. Yeah.
Umetoka ndani na umeona kilichokuwa kinaendelea, kimekufurahisha kwa kiasi gani? Umeona harusi ya kiwango gani? Tumeona harusi nyingi za mastaa.
Shughuli imefana, shughuli imefana, shughuli imependeza, shughuli iko bam bam. Yeah.
Neno lako kwa Hamisa Mobetto.
I love her so much. I wish her all the best and she should be happy always.
Okay.